Kwa kweli hichi kitu mimi sijakisikia, ni mara ya kwanza nimekisikia kwa wewe ndo unaniambia, sijui kuhusiana na hicho na hiyo issue, lakini nategemea na mtu anakuwa kwenye situation gani kwa muda huo. Unajua watu wanapitiaga mambo mengi. Sometime nyuma ya kamera hivyo watu wanakuwa na mambo mengi anawazonga, inaweza ikawa hata sio shida ya hela, ikawa tu maisha binafsi. Kwa hiyo sijajua yani kiundani kwa nini imetokea hivyo, lakini kama kuna kitu kama hicho kimetokea, I say inabidi nimtafute Moni nimuulize kuna shida gani mwanangu.
Wewe unahisi unaweza ukalia mbele ya kamera studio, redioni, live?
Sijawahi, lakini sometimes inatokea watu tu unakuwa na machungu yako na hide kwa sababu kulingana labda na unaogopa labda inaweza ikaenda viral ikaonekana kama ni aje ni vipi, lakini sijui, siwezi kusema ni vibaya au ni vizuri kwa sababu mtu mwenyewe huwezi kujua alikuwa anajisikiaje saa hiyo, huwezi kujua alikuwa na kitu gani amekibeba kwenye moyo wake.
Poa, tuzungumzie sasa lifestyle ya Macheliwa Ara kule. Kuna dancing style ambayo huwa zina trend sana video zake.
Yeah.
Unadhani ni kwamba Arusha nzima ndo mnacheza vile au ni watu aina gani Arusha ambao wanaruka debe kwa aina ile?
Hamna aina, unapokuwa chalia ara lazima urepresent sehemu ulipotoka. Yaani hiyo inakuwa ni dance fulani ambayo automatic. Kwanza unapokuwa kijana, wakati unakuwa tunapokuwa mitaa yote unakuta ni ndo kuna style fulani ya kuvaa, kuna namna ya kuvaa makofia manini, kuna namna ya kujiweka. Yaani ile inatukuza, kuna style ya kudance ambayo ukienda club unakuta watu wote wanacheza vile. Ukiona mtu anacheza tofauti unajua sasa uso wa chuga, unajua zile. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinatujenga, tumekuwa hivyo. Kwa hiyo sio ya watu fulani tu, sijui watu fulani wanatokea sehemu fulani, ni ya watu wote ambao wanatokea Arusha. Hiyo ni dancing style yao man.
Sawa, kwa hiyo na wewe unaweza ukacheza ile dancing style ambayo wao wanaicheza.
Sio naweza, yani ndio vitu ambavyo vimetukuza, yani ni vitu ambavyo ni vitu vyetu ambavyo tunafanya kila siku.
Poa, wasanii wa Arusha ni kweli mnapendelewa kwenye media?
Je, unahisi wanavyosema tunapendelewa, unahisi hatufanyi kazi ambayo inastahili siku kufika sehemu ambayo tuko? Tena mimi naona kabisa kwamba kuna muda tunakuwa hatupewi nafasi ambayo tunahitajika kupewa. Tunafanya kazi kubwa, tunaweka effort kubwa sana kwenye kazi ambayo sometimes tunakuwa hatupati ule mrejesho ambao tuna deserve kuupata. Mimi naona hivyo, yani naona bado hatujapata kile kitu ambacho tuna deserve kupata.